Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, TANASHA Donna Oketch, Diamond Platnumz. Mange Kimambi, TANASHA Donna Oketch na Diamond Platnumz. Dada wa taifa amekuja kutusanua ishu ambayo tulikuwa tufahamu. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Tanasha anaishi Tanzania? Je, jeuri ya kuishi Tanzania ameitoa wapi? Mange Kimambi amekuja na kutueleza na kudai ya kwamba TANASHA Donna Oketch amerudiana na Diamond Platnumz. TANASHA Donna Oketch amerudiana na Diamond Platnumz. Na kiburi chote cha kuishi hapa Tanzania ni kwa sababu ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anamhudumia kwa kila kitu. Diamond Platnumz amempangishia nyumba, anaishi, anampa matumizi. Diamond Platnumz anaenda kulala kule kwa TANASHA Donna Oketch. Ndio maana TANASHA Donna Oketch mnamuona anaendelea kuspendi tu hapa nchini Tanzania. Taarifa ni kwamba Diamond Platnumz amesharudiana na TANASHA Donna Oketch, jambo ambalo wadau wengi wamekuja kaandika maoni yao wakizungumza kuhusiana na hiki kitu ambacho Mange wa Kimambi amekuja kutusanua. Kama mdau huyu hapa, yeye baada ya Mange Kimambi kutusanua kwamba Diamond Platnumz amerudiana na TANASHA Donna Oketch, alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba Mange tupumzishe kidogo jamani, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani nilijua tu Diamond atarudiana na Tanasha, na sababu ni hizi. Tanasha kumpata Diamond, yani alionaga kama ni bahati kubwa sana maishani mwake, na kamaliza matatizo yake na kutafuta umaarufu na njaa, yani anaona kama kakabidhiwa funguo ya mbinguni. Ndio maana hata dini alivyobadilisha na kuachwa, akawa bado yuko bize kuposti akijifanya anaipenda dini. Kumbuka TANASHA Donna alibadilisha dini, lakini mdau huyu anakuambia ni kwamba hata walivyoachana yeye alibaki kuipenda dini hiyo. Mara anamrudisha mtoto, yote ilikuwa bado anaota Diamond atarudi kwake. Sasa baada ya kukaa muda bila Diamond, vitu vimekuwa vigumu, mziki wake wenyewe ndo ni bora mziki, hana matangazo wala kazi. Na Diamond pia ameshaona hana uwezo wa kupata mwanamke mzuri kama TANASHA Donna, na kashamchoka Mzanzibar, kashamchoka Mzanzibar kama tangawizi. Ndio maana ameamua kurudiana na TANASHA Donna. Naambiwa kwamba Diamond Platnumz ameshamchoka Zuhura. Sababu ni kwamba Diamond Platnumz ameona hawezi kumpata mwanamke mrembo kama ilivyokuwa TANASHA Donna Oketch, lakini TANASHA Donna Oketch na yeye alikuwa bado anampenda sana Diamond Platnumz. Kurudi kwenda sijui kufanya nini ilikuwa ni bado anampenda Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni bora amerudiana, Tanasha fanya kitu, mzalie mtoto mwingine wa kike. Oh, hehe. Nakwambia ni bora wamerudiana, Tanasha fanya kitu, mzalie Diamond Platnumz mtoto mwingine wa kike. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyo Tanasha naye yuko display, sio si mzuri sana, king'ang'anizi huyo Diamond wa nini? Kuzaa ni lazima, kuolewa ni lazima, hawezi kabisa kumove on. Sasa kati yake na ZUCHU nani king'ang'anizi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sina uhakika wa hata mahusiano yangu, ila kitu na uhakika nacho hata Mondi anamshangaa ZUCHU kimoyomoyo. Yaani Diamond Platnumz anamshangaa ZUCHU kimoyomoyo. Penda sana alivyo mnono, ni king'ang'anizi voice. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nasikia kutoka ZUCHU alipokuchamba, nasikia toka ZUCHU alivyokuchamba huna amani tena. Alikuchamba kistaarabu sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi Mange Kimambi, ZUCHU alikuchamba kistaarabu, ilikuwa short, ilikuwa ni shock, hutawahi kuwa na Comment back. Umeamua kumdishi live live. Jamani, ZUCHU njoo, kuna ujumbe wako huko kwa Mange Kimambi. TANASHA Donna, mimi ninafurahi kurudiana na Mange mimi nafurahi kurudiana na Diamond Platnumz. Mange Kimambi, tupe habari kamili. Lakini huyu hapa Mange Kimambi akaja akasema kwamba mtu wangu wa kunifanyia banning hajibu message, alafu nina kielele na hii habari. Kwa Mange Kimambi, mtu ambaye anampa habari hii ye mwenyewe hajibu message. Kwa hiyo amekuja kutusanua tu kwa ufupi akidai ya kwamba TANASHA amerudiana na Diamond Platnumz ndo anayempa jeuri mjini. Hebu andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.